Ozu mwenzako Simba lako mwana Zuchu changu chako mimi
Jamani, leo nimewaleteni TBT moja hatari kabisa. Niseme tu la haki, mimi sikuisikia hii video na kuna baadhi sio wote, nahisi kuna watu wengine hawajaisikia, hawajasikia maneno mazuri Diamond Platnumz aliyomwambia Zuchu kwenye hii show. My dear, utapenda sana. Yaani kama wewe ni Zuchu's fan, ni couple, ni fan ya hii couple ya DZ, tafadhali sikiliza hii video. Hata kama umeshaiona, embu isikilize, utanielewa nini namaanisha. Yaani maneno amenigusa hatari sana. Well, msikilizeni Diamond hapa akiwa anaongea maneno mazuri kabisa mpaka Zuchu ametoa machozi. Wewe mwenyewe unaweza ukatoa chozi. Enjoy.
Mwanamke mwema sana kwangu sana, lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliniharibu akili, nikawa mwanaume mshenzi sana. Aliniambia mfano mmoja leo ambao ulinigusa sana, nitawaambia kweli, mtanisamehe. Aliniambia, unajua mimi mstaarabu, sikuvunji heshima, hata nikifanya miziki yangu, nikifanya nini. Halafu unajua kwa sababu ya mimi tuko pamoja, basi nimekuwa na vita vita visivyokuwa na mpango vingi kwa sababu yako tu watu. Alafu mtu mwenyewe ambaye namtegemea wewe ndio unasababisha mimi natukana. Akasema mvuta picha maadui zangu mimi wanaonaje pindi ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Wallahi nilisikia vibaya sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia, pengine mimi nilikuwa naona baby ana wivu, kwa nini nimeshoot na modo kajisikia uchungu na nini, wivu. Lakini maneno yake ya leo niliona kama da amekuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine imesababisha mimi kuona pomfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimemwomba misamaha mingi sana ndani leo, mingi sana, lakini na msamaha mwingine nitamwomba hapa mbele yenu nyinyi. Like tena nilimwambia usinisamee kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani unajua ukifanyia mtu unaona kama da maskini Mungu, yani nikosea sana, yani mpaka nimejisikia vibaya. Lakini huyu mtoto ni mstaarabu sana, mwema sana. Nikamwambia, ulikwambia wanaume wana kitu kimoja, wanaume wakiwa wameumizwa umizwa sana huko nyuma, ukisikia mtu kamchinja mtu kamnyonga mtu, ujue mtu alijinyima kwa sababu ya mwanamke wake, afu mwanamke akazingua akamchinjilia mbali. Nikamwambia kwa experience hiyo, kuna vitu nilikuwa naogopa kujinyima kwa sababu sitaki baadaye ukinizingua niumie. Lakini maskini Mungu, mtoto wa watu hazingui, kwa nini sijinyime kwa sababu yake? So kwambia ndani Zura, na nikwambia hizo pointi zangu sikukwambia kwa kuigizia. And I want you to understand that I love you so much. Sana. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku, nimemfuata yeye tu. Sio mtu mwingine, nimemfuata yeye tu. I love you, and kwa conversation tuliyofanya leo, yaani umefanya kwamba sasa unafanya ukiona wanawake wengine ni kama kaka zangu au dada zangu.
My dear, my people, Zuchu's fans, niambieni kililahi, kihaki, niambieni ukweli, hii video haijawagusa kweli? Haya maneno mazuri kabisa ya Diamond Platnumz. Hii ni TBT guys, hapa nimewasogezeni muone jinsi ili penzi lilivyokuwa strong, penzi yani hayo maneno ya Diamond aliyotamka, oh God, yani yamenigusa ndani ya nafsi yangu, maneno ambayo yametoka kabisa moyoni kwa Diamond Platnumz. Yani this is very touching, ama mnasemaje? Yani kwa maneno haya ina show kama kiasi gani Diamond Platnumz anampenda Zuchu, yani ndani ya moyo wake, kwa sababu mmemsikia sifa alizomwagia hapo, amemvumilia ni tofauti na wanawake wengine, ame struggle yuko naye. Guys, ile penzi bwana, niko kwenye another level, na msisahau kuniandikia hapo chini kwenye comment mmeionaje Hii video ya Diamond Platnumz na Zuchu. Umeionaje maneno? Umeonaje maneno ya Diamond alokuwa anampa Zuchu? Ah, jamani mimi nimependa sana. Ili penzi limetoka mbali na litaendelea kudumu, yani litakuwepo na litaendelea kuwepo siku zote. I love this couple. Deep inside my heart, I love it so much. Zuchu ana deserve everything now from Diamond Platnumz. Trust me, ana deserve all the love, all the luxury. Ana deserve ndoa aliyoipata. Kwa mambo haya yote aliyoyapitia, basi mjue Zuchu hey, ni mwanamke na ngai, mwanamke na show. And guys, kabla tujaendelea, tazameni hapa video nzuri kabisa Diamond akimwimbia Zuchu.
Oh, Zu, mwenzako si lako bwana. Oh, Zuchu, chako chako mimi kurudi na
Kupata mwanamke mstaarabu ni kazi sana, hapo celebrity star na hela na mali. Angeweza kufanya vitu vingi pengine kwa kuvunja heshima, lakini hakufanya. Hata video zake kwenye show mtu akimshika
Kofanya hima mwenzako nimezidiwa, maututi nasubiri tiba yako.
Maskini Zuchu mpaka anatoa machozi kwa touching moment ya yeye na Diamond Platnumz. Girl, you made it. Congratulations Zuchu, yani hongera sana kwa hatua uliokuwa nao mpaka sasa hivi. Mungu amjalie yeye na Diamond Platnumz wadumu siku zote. And nataka niongee kitu hiki leo. Jamani, fans zangu nawapendeni sana, mnao comment. I love you all so much. Nachukua maoni yenu na napenda kuwaleteeni vitu ambavyo mnapenda. I love it. Yani nikiona comment za fans wa Zuchu Diamond, I love it so much. Na mimi napenda kuwaleteeni hii couple every day. Yani muone, muenjoy, mufurahi kwa sababu kifurahi nyinyi na mimi nafurahi. So guys, stay tuned. Nataka niwaleteni video Diamond Platnumz akiwa zake Italy. Yuko Italy right now. Sijajua hiyo kaini mkawa kula muone Diamond Platnumz kaenda kufanya nini huko Italy na ameenda na nani. Well, my beautiful people, usisahau kusubscribe, like and comment, weka on notification yako. Mimi nawapendeni sana, love you all. Malizia na hiki kipande kizuri kabisa, Zuchu akitoa machozi ya furaha kwa mpenzi wake Diamond Platnumz.